Kwa taarifa mbalimbali za michezo na burudani, endelea kuwa nasi Semaji la CAF TV, kituo chako bora kwa habari za kimichezo pamoja na burudani tunazokuletea kila siku na kila wakati. Bwana mwana michezo, karibu tena katika chaneli yako pendwa kabisa ya Semaji la CAF TV, kituo chako bora kwa habari za michezo pamoja na burudani. Moja kwa moja siku hii ya leo tukaangazie katika kikosi cha Simba Sports Club ambacho kinaendelea na taratibu za kutafuta wachezaji wenye uwezo mkubwa na ubora wa hali ya juu kuhakikisha wanakuja kuongeza nguvu katika kikosi cha Simba Sports Club. Lakini kwa taarifa iliyoweza kutolewa na msemaji wa klabu hiyo Ahmed Ally ameweza kusema kuwa kuna wachezaji ambao tayari wameweza kumaliza mikataba yao na wengine wapo katika rada ya kuweza kuachwa katika kikosi hicho ili wakaweze kwenda kutafuta changamoto nyingine katika vilabu ambavyo vinawahitaji. Na wachezaji hao ni kama ifuatavyo. Wa kwanza kabisa ni golikipa nambari 1 wa klabu ya Simba Sports Club anayekwenda kwa jina la Lakredi Ayub. Huyu mchezaji tayari ameweza kutumiwa ofa kwa timu mbalimbali, hivyo uongozi wa Simba umesema kuwa upo katika mchakato wa kuweza kumalizana na mchezaji huyo ili aweze kujiunga na klabu ambazo zinamhitaji kwa msimu unaokuja 2024-2025. Lakini pia mchezaji mwingine ni Willy Essomba Onana ambaye amesajiliwa na klabu ya Simba kwa msimu ulioweza kupita. Hivyo kuna baadhi ya vilabu barani Afrika vinahitaji huduma ya mchezaji huyo, na uongozi wa Simba Sports Club upo katika hatua za kuweza kumalizana naye kwa msimu huu ambao umeweza kumalizika ili kuweza kuondoka katika klabu hiyo na kwenda kutafuta changamoto nyingine katika vilabu ambavyo vinamhitaji. Na klabu mojawapo ambacho kinahitaji saini ya mchezaji huyo ni kutokea katika nchi ya Afrika ya Kusini, kikosi ambacho kinaitwa Kaizer Chiefs kinahitaji saini ya mchezaji huyo raia wa Kameruni ambaye ameonekana kuwa na uwezo wa hali ya juu na ubora mkubwa katika kikosi cha Simba Sports Club. Hivyo uongozi wa Kaizer Chiefs tayari umeanza mazungumzo na mchezaji huyo, lakini pia umeanza mazungumzo na klabu ya Simba ili waweze kunasa saini ya mchezaji huyo. Lakini pia mchezaji mwingine ni Inonga Baka ama Varane ambaye anakipiga katika eneo la beki namba 4. Uongozi wa Simba Sports Club tayari umeweza kumalizana na mchezaji huyo ambaye anahitajika na klabu ya FAR Rabat kutokea huko Morocco, ambapo kikosi hicho kinaongozwa na Nasir Nabi aliyekuwa kocha wa klabu ya Yanga ya Tanzania. Hivyo uongozi wa Simba Sports Club tayari umeweza kusema kuwa wapo tayari kuachana mchezaji huyo ili aweze kwenda katika timu hiyo ambayo inahitaji huduma yake. Lakini pia mchezaji mwingine ni na kwenda kwa jina la Saido Ntibazonkiza raia wa Burundi ambaye ameweza kucheza Simba kwa misimu miwili mfululizo. Hivyo uongozi wa Simba umeweza kumalizana na mchezaji huyo ambaye tayari ana ofa mbalimbali kutoka vilabu mbalimbali barani Afrika, ambapo uongozi wa klabu ya APR kutokea huko nchini Rwanda unahitaji saini ya mchezaji huyo kwa sababu amekuwa na profaili kubwa katika klabu ya Simba. Hivyo uongozi wa Simba upo katika mazungumzo na mchezaji huyo ambaye tayari ameweza kusema kuwa muda wowote ataweza kuondoka, na uongozi wa APR tayari umeweza kutuma ofa kwa mchezaji huyo, ataweza kujiunga kwa msimu wa 24-25 katika klabu hiyo kwa kandarasi ya miaka miwili ambayo tayari wameweza kuzungumza na mchezaji huyo. Lakini pia mchezaji mwingine ni mchezaji ambaye ni pendwa kabisa katika klabu ya Simba Sports Club, mchezaji ambaye amefanya makubwa katika klabu ya Simba Sports Club anayekwenda kwa jina la Lil Clatous Chota Chama. Mchezaji huyo tayari yupo katika mazungumzo na vilabu vingi ambavyo vinamhitaji kama Kaizer Chiefs, Amazulu na vilabu vingine kutokea huko nchini Zambia na Morocco. Mchezaji huyo ameweza kuonyesha kiwango kikubwa katika michuano mbalimbali ya ndani pamoja na michuano ya kimataifa, hasa katika ligi ya mabingwa ambapo ameweza kuonyesha uwezo wake wa hali ya juu kwa Perform vizuri kabisa. Hivyo uongozi wa klabu ya Simba umeweza kusema kuwa muda wowote watamalizana na mchezaji huyo kwa sababu tayari mazungumzo yameweza kufanyika na ataweza kuondoka katika kikosi hicho cha Simba Sports Club. Lakini pia ipo orodha kubwa ya wachezaji ambao wataweza kuachwa na kikosi cha Simba Sports Club. Wamesema kuwa wataweza kuitoa muda sio mrefu, na watu ama mashabiki wa klabu ya Simba wataweza kujua ni wachezaji gani hao ambao tayari wameweza kuachwa na klabu ya Simba kwa kuwa wamemaliza mikataba yao, lakini pia wengine wanahitajika na vilabu vingine barani Afrika, lakini pia wengine wanahitajika na vilabu vya humu humu Tanzania ambavyo vinahitaji ofa, vinahitaji saini za wachezaji hao na huduma yao. Ni nini maoni yako mwanamichezo kwa taarifa hii ambayo imeweza kutolewa na klabu ya Simba Sports Club juu ya wachezaji hao ambao tayari kwa sasa wapo katika njia kuweza kuachana na klabu hii ya Simba Sports Club, lakini pia na uongozi wa Simba umeweza kujipanga kuhakikisha wanapata mbadala wa wachezaji wote ambao wataweza kuondoka kwa msimu huu ambao tayari umeweza kumalizika, ili kuweza kujiandaa na msimu unaokuja wa 2024-2025 kuhakikisha klabu ya Simba inaendelea kufanya vizuri katika michuano mbalimbali. Atoa maoni yako hapo chini na tutaweza kuyasoma na kujua ni kipi mwanamichezo na mdau wa soka, hasa wewe mpenzi wa Semaji la CAF TV, na tutaweza kuyasoma hapo chini. Tuambie unatusikiliza ukiwa wapi, na tutaweza kujuza kila hatua inayoendelea katika klabu ya Simba kuelekea katika msimu unaokuja. Na hivi sasa kikosi cha Simba wachezaji wapo katika likizo, lakini pia kuna baadhi ya wachezaji ambao wameweza kuitwa katika vilabu vyao vya taifa, huko wanaendelea kuzitumikia nchi zao kuhakikisha wanafanya vizuri katika michezo ambayo ipo kwa FIFA ili kuweza kuhakikisha wanapata nafasi za kwenda katika Kombe la Dunia la mwaka 2026. Hivyo uongozi wa Simba unaendelea kufanya mambo mbalimbali kuhakikisha wanapata wachezaji watakaokuwa na uwezo mkubwa ambao wapo na uchu kabisa wa mafanikio katika mioyo yao, lakini pia katika karia zao za kimichezo. Aendelea kuwa nasi Semaji la CAF TV, lakini pia usisahau kusubscribe kwa wewe ambaye ni mara yako ya kwanza kujiunga nasi ili uendelee kupata taarifa mbalimbali za michezo ambazo tunakuletea katika kikosi cha Simba Sports Club na vilabu vingine kabisa nchini Tanzania, lakini pia na barani Afrika. Asante kwa muda wako na utazamaji wako kabisa katika channel yako pendwa ya Semaji la CAF TV.